Hiyo ndo salamu au ndo mlivyofunzwa? Au hapa kituo cha kulea watoto yatima? Hapa hakuna mtoto yoyote, hakuna binti aina yoyote. Huko mlikotoka mlikoambiwa ndo mrudi huko huko.
Kupeleka.
Buche, tabia yako ninaijua. Anachokiongea binti ni sahihi. Tabia yako mimi naifahamu wewe. Kwa nini unakuwa na tabia za ajabu?
Shida wewe mama, shida mama yangu mimi nakufahamu. Unauvuta sana. Alafu hujui unachokiongea.
Mimi nauvuta.
Unaongea sana mama yako, mimi sinakuelekeza.
Buche, mimi nauvuta.
Ndio, kwa sababu gani unaongea kitu ambacho ukielewi?
Rahma shoga yangu, bwana yule unamjua, simdhalishi mume wangu, lakini zaidi ya mzigo.
Basi sawa, mi nimewaelewa. Nitawapatia hicho kiasi 300,000, lakini hiyo 300,000 ina riba yake 100,000 kwa mwezi.
Kwani ni uongo? Hujaiba tena, hata bila kujali kwamba ile ilikuwa ni ya kodi. Hivi ni mwanaume ni kitongo, kila siku unanitoa machozi.
Ah, peleka ujinga wako, unaleta mambo ya kifala hapa wewe.
Balaa gani tena hili na jua kali? Kwa hiyo ulikuwa unaonaje shoga yangu? Unataka tufanyaje tena?
Nilikuwa naomba turudi kule kule,
Tena 800,000 hiyo.
haina shida.
Mimi ndo napategemea pale, sio kaniharibia.
Na uhakika.
Uhakika. Haya, mimi nikachukua mtandao.
Pesa hii hapa, lakini utaratibu wangu ni ule ule, 300,000 kwa 400,000 kwa mwezi. Labda niwafanyie tu hisani, ile 400,000 ya mwanzo mtalipa mwezi huu na hii 400,000 mtalipa mwezi unaokuja, kwa jumla 800,000. Sawa?
Sawa mama, nimekubali.
Sasa shogangu, saizi ukapande tu boda, usitembee tena kwa miguu, sio ukapata majanga bure.
Nimechanganyikiwa. Mimi sielewi tena nafanya nini hapa. Sielewi.
Hebu chillax kwanza. Hebu naomba detail katika hili jambo zifuatazo. Ulikaba maeneo gani? Na huyo aliyekukaba ana muonekano gani? Kama wakati wa kukaba ulimuona.
Ni mtu fulani hivi mfupi, alafu mweusi, ana nywele fulani hivi ndefu, alafu ni kisima cha nyoka.
Yaani aliyekukaba ni mfupi, ana manywele makubwa, alafu ni mweusi, na maeneo aliyokukabia ni kisima cha nyoka. Nifuate.
Nai.
Vipi?
Nimeibiwa. Nimeibiwa ile simu.
Nimepata baba. Nakutumia sasa hivi. Nakutumia sasa hivi baba. Sawa. Sawa.
Mimi hapa nakupa 30,000.
Waje mwanangu, mbona kama unanifanyia hila hivi mwanangu, unanikomoa mshikaji wangu. Mzigo mwenyewe unafahamu kabisa hilo jiwe hapo mwanangu, shopu jiwe tatu. Mwanangu 30 mshikaji wangu.
Sasa umeshasema dukani. Hapa haupo dukani. Hii simu iko mkononi mwako wewe. Umeshanielewa? Hapo mimi sina shida mwenzio. Unajua. Kama nakufaa fresh. Na kama unaona haikufai, unaweza ukatafuta waseti. Mbona seti wako kibao tu ndugu yangu. Eh? Au unaniambiaje?
Wewe mwanangu, wewe ongeza hata kidogo mshikaji wangu.
Mimi nitakudanganya. Mimi si nakwambia. Sasa hivi
Hebu fresh mwanangu, ishi nayo tu mwanangu. Sababu njanja zangu na shida zangu mwanangu. Baridi tu mwanangu, ishi nayo.
Fresh.
Baridi yani.
Hamna majanga.
Wewe niamini hiyo, uhakika mshikaji wangu.
Ni pesa nakupa.
Basi fresh mwanangu.
I don't know.
Baridi.
Kweli Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Baba, baba, geto una maziwa? Maziwa unayo geto?
Ya aina hizi fresh na mgando. Kwa lugha nyingine unaweza kusema mopota ama masusu. Wewe unataka yapi?
Hayo masusu.
Happened? Wewe wapi hapa?
Kausha. Ndo huyo.
Ndio huyo, ndio.
Ngai, vipi, kuna usalama?
Leta simu.
Simu gani tena ndugu yangu?
Ule usichanganye, unajua. Unajua vizuri kabisa. Japo kwa laka nataka simu, unampiga huyu dada. Lete.
Nakopa. Nakopa.
Wapi? Leta simu.
Subiri kwa ndugu yangu. Kwa huyu dada simu nimempiga. Ila kikweli simu mimi sina wala sijaiuza. Ile simu nilipewa mchongo.
Nitampigia simu afike eneo la tukio. Akishafika eneo la tukio, wewe ndio utapita kishada na hiyo simu. Baada ya hapo, wewe ndio utapata ujira wako.
Aisha. Aisha.
Hauna hela, hauna muonekano, limume la mtu. Eti mimi nitakupeleka wapi baba? Nitakupeleka wapi mimi wewe baba wewe? Naongea na wewe. Labda cha kukusaidia. Nenda katafute hela. Ukipata hela ndio nitafute.
Mungu wangu. Uche.
Ngoja nikuoneshe hela mdogo wangu. Tayari. Hizi hapa.
Nimekuvumilia sana, Kwa sasa acha iwe kikomo. Naona kila kunapokucha ubabaishaji unaendelea. Sasa wacha niongee kwa vitendo.
Farida, ngoja kwanza Farida. Tunapita vichochoroni kufanya nini? Wakati tutafute sehemu ambayo barabara tu nzuri, tupande bajaji au bodaboda tuondoke. Tunapita kufanya nini huko miguu?
Wewe mkondo huko nawe mgeni jamani.
Wanakaba.
Hebu twende bwana, usiogope. Unaogopa nini bana? Twende, unaogopa nini? Bodaboda si zipo hapo mbele.